Wa Global TV, jina langu Rosemary Joseph, na leo tuko katika kituo cha afya cha Lusewa, halmashauri ya wilaya ya Namtumbo, ambapo zoezi la upimaji wa afya hususan katika magonjwa ya moyo pamoja na matibabu yanaendelea kufanyika katika wilaya hii ya Namtumbo, na leo kambi ya madaktari imetia timu hapa katika kituo hiki cha afya katika kata ya Lusewa. Na ikumbukwe hii ni kampeni ambayo imepewa jina la Mama Samia Tiba Mkoba, na kampeni hii ni ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Namtumbo Vita Rashid Kawawa kwa kushirikiana na taasisi ya kutibu magonjwa ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI. Hivyo madaktari bingwa wametia kambi katika kata hii na huduma za upimaji afya na utoaji matibabu bado zinaendelea.
Kwa majina naitwa Pili Saidi, napatikana kijiji cha Lusewa. Tumeifurahia sana sisi kama wananchi kwa sababu imeturahisishia mambo fulani, ikiwemo mimi mwenyewe binafsi nilikuwa na changamoto ya kuumwa kifua, na hapo zamani nilikuwa nahisi labda ni kifua tu, lakini leo nilivyokuja kupima nimegundulika kwamba nina tatizo la asidi kwenye chakula. Nilikuwa madaktari hapo waliniambia ni moyo, lakini kwa kuwa walikuwa hawana vipimo. Leo hii walivyokuja hawa madaktari wakubwa wamenipima, nimegundulika sina tatizo la moyo, nina tatizo la asidi ya chakula. Kwa hiyo nimependa binafsi yangu kwa sababu nimetambua kwamba tatizo langu ni nini, na kiujumla niseme tu kwamba nimeifurahia huduma. Huduma ni mzuri. Namshukuru kiongozi pia kwa kuhamasisha hawa madaktari ama kuhamasisha uongozi wa juu kutuletea hii huduma. Nimefarijika.
Kwa majina naitwa Saidi Zidadu Zidadu, diwani wa kata ya Lusewa. Kwanza naomba nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli huduma hii ya kupima matatizo ya moyo katika kata yetu haijawahi kutokea, na mwitikio pia umekuwa mkubwa kwa sababu ni kwa mara ya kwanza watu hawa wanafika katika kata yetu ya Lusewa, lakini pia na maeneo mengine ya jirani kwa maana ya tarafa ya Isasala kwa ujumla wake. Kimsingi huduma hii imeturahisishia kwa sababu kwa sisi wananchi wa kawaida, mtu mmoja mmoja ni ngumu kupata huduma hii kwa sababu kwanza inapatikana mbali, lakini pia ni ghali, gharama za kupima ni kubwa. Kwa hiyo kwa maisha ya mwananchi wa kawaida, mwananchi mmoja mmoja, ilikuwa ni ngumu sana, na ndio maana leo tumeona hapa baada ya wananchi kusikia kwamba kuna huduma hii inatolewa, mwitikio ni mkubwa, wamekuja kupima ili wajue nini wanasumbuliwa. Kwa hiyo miongoni mwa waliopimwa ni pamoja na mimi mwenyewe nimeenda nimepima, na vipimo vyangu ni hivi hapa. Daktari amenipa majibu, vinaonesha kwamba nipo vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi na timu mzima ya MOI kwa kuja kata Lusewa kuja kutufanyia check up.
Wiki hii ilivyoanza, ambapo tulianza na hospitali ya wilaya Namtumbo ambao nadhani ipo kama kilomita 200 hivi kutoka hapa, na hili zoezi litaendelea mpaka Jumapili, na baada ya hapa tutaelekea kituo kingine cha afya ambacho kinaitwa Mputa. Kwanza ningependa kushukuru kwa ushirikiano ambao tumeupata kutoka kwa viongozi wa hii sehemu chini ya pamoja na mbunge wetu ambao ametoa ushirikiano mkubwa sana katika kufanya hili zoezi liwe rahisi kwetu sisi, na tumefanikiwa katika kiwango kikubwa sana. Tangu tufike hapa kwa hizi siku nne ambazo zishapita, kama nilivyosema, tulianza na hospitali ya wilaya ya Namtumbo ambapo tuliweka pale kambi ya siku mbili. Tumeweza kuona wagonjwa jumla 258, na katika wagonjwa 258 tumeweza kuwafanyia vipimo vya moyo vya echocardiograph ambao tumefanya wagonjwa 195, lakini vile vile tumeweza kufanya vipimo vya kuangalia mfumo wa umeme kwenye moyo ECG ambapo tumeweza kuwafanyia watu 89. Lakini vile vile tumeweza kuwapa referral au rufaa wagonjwa kama wanne hivi kwenda taasisi ya moja Jakaya Kikwete Muhimbili. Hawa ni wagonjwa ambao tumegundua kwamba inawezekana wakahitaji uchunguzi zaidi Kuhusu shida ambazo tumeziona hapa za moyo, na wote inaashiria kwamba inawezekana akawa na shida kwenye mfumo wa kupeleka damu kwenye moyo. Kwa hiyo akienda kule taasisi ya moyo Jakaya Kikwete makao makuu, wataweza kufanyia uchunguzi zaidi na ikiwezekana kupata matibabu.
Hii tunaendelea leo. Nashukuru wananchi wameitikia kwa wito mkubwa, kina mama na kina baba. Tutaendelea kuwapa hii huduma siku mbili hapa, leo na kesho, kuangalia afya zetu. Tunafahamu tuna magonjwa mengi, lakini kuna gonjwa hili la moyo na mishipa ya moyo. Saa nyingine inakuwa haitambuliki kutokana na kutokuwa na madaktari bingwa katika kituo chetu cha afya hapa Lusewa na baadhi ya vituo vyetu vingine wilaya ya Namtumbo. Sasa tumewaleta hawa ili watambue shida iliyopo, alafu tuone serikali ione jinsi gani sasa ya kuweza kutusaidia kutafutia kuwa katika wilaya yetu tuwe na madaktari bingwa wa moyo, kwa sababu vifaa pia tumeshanunua vya kupimia. Sasa wanatuangalia na kututibia, lakini serikali ijue uzito wake katika wilaya ya Namtumbo. Tunaopata shida ya magonjwa ya moyo, basi watuletee, wawe katika mpango wa kutuletea madaktari bingwa wanaoshughulika na moyo. Kwa hili ambalo tumeliomba, na wananchi wengi wamezungumza Namtumbo walipohojiwa na waandishi wa habari kwamba wangeomba serikali ianze kufikiria kutuletea madaktari bingwa ambao angalau wa kuweza kutambua, kwa sababu sisi huku Lusewa ni zaidi ya kilomita 200. Hawa wote hawana uwezo wa kutoka hapa kwenda kufata kilomita 200 kufika Namtumbo. Hawawezi kutoka hapa kwenda kupata huduma hii mpaka kufika Dar es Salaam kwenda Muhimbili. Ni gharama kubwa na malipo yake pia ni makubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana taasisi ya Jakaya Kikwete inaongozwa na Dr. Kisenge na timu yake kwa kukubali kutuletea sisi huku Lusewa kutupima afya hii ya moyo, na watatushauri pia lishe bora ya sisi kwa tunaitumikia, lakini pia watatushauri jinsi gani kama tutakokutwa na matatizo ya kuweza kuishi nayo matatizo ili yasiwe makubwa ama kuyapunguza kabisa.
Jina langu naitwa Rosemary Joseph na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.